Kumbuka. Hii sasa ukija baada ya miaka 5 hapa hupajui tena, kwa sababu itakuwa ni pori la uhakika. Ndo kawaida ya mtondoo, kwa sababu after 5 years yenyewe inaanza kudondosha
Huko kwenye mto.
Kwa hivyo hii mpaka sijui itapoweza kufika, lakini jumla ya
Sote na tushikamane kuhami jamii yetu, na majanga tuyaone ni kikwazo dhidi yetu. Sote na tushikamane kuhami jamii yetu, na majanga tuyaone ni kikwazo dhidi yetu.
Naona kuota kwake iko kama mikandaa, kwa sababu inatoa mizizi juu inakuja chini.
Hauna matunda lakini.
Unajulikana ushapotea.
Dokta, kumbe na wewe umo katika wale waoga, eh? Na wewe umo katika wale waoga. Na umeroga kama mchizi.
Tuhifadhi na kulinda, tusisubiri walimu, yote waje kutufunza. Kwetu ni kitu muhimu, isije ikawa jangwa, mazingira duniani. Leo tunashangilia.
Sasa hiyo mibungo hiyo.
Tuhifadhi mazingira, nchi yetu itapendeza, tuyafanye yawe bora, watalii itaongeza, nchi yetu itapoa, pesa nyingi zitatozwa, mazingira duniani. Leo tunashangilia.
Kubwa wa vanila. Kwa hivyo vanila ndio hii.
Kakao kwako.
Kakao. Yao. Ndio inavyotakiwa, wanasema the best nini wa kupandia vanila ni hii. Kakao. Na sisi tunapanda kwa ajili hiyo. Ndio wenyewe na recommend hata wanaolima vanila kwa biashara hapa.
Zilizozaliwa. Sasa nikaja sikia watu wasema, nikaja birua birua.
Ila yake ndio hii, mpaka ujue namna ya kunini ya kupandishia.
Aha.
Usipojua
Unafanyaje?
Haina.
Haizae kwa sababu hii
Hii si zishapandishwa ndio hizi tayari.
haina ile ya wadudu, yani cross pollination yake kufanyika kwa
Hizi kwa karibia mwaka polisi.
mwaka hapo.
Ona zishaanza kubadilika rangi.
Hapo karibia kuiva.
Eh.
Kwa hiyo inahitaji utaalamu kweli kweli.
Hii mpaka mwaka halafu ukituma hizi ndio zitakuwa tena.
Lakini haina shida. Ukishakuifahamu. Kwa hiyo hapa tumepanda mikakao zaidi ya 100. Kwa ajili inafika mingapi?
Ipo mpaka mwisho. Wote hapo.
Tena tushikamane kuhami jamii yetu, na majanga tuyaone ni kikwazo dhidi yetu. Sote na tushikamane kuhami jamii yetu.
Wa siku nyingi sana huko. Wa siku nyingi kweli kweli. Sasa hapa nini, lakini uko ukija siku zote mote mmechimbuliwa mizizi. Sisi wengine tulikuwa hatujajua. Tuuliza jamani, hivi Kuna wadudu gani wanaofanya hivi? Kaambia binadamu hawa ambao wakiprint wanaambiwa printing error. Kwa hivyo
Konchuti.
Vya viti iwe kila mti, tupangeni mikakati, tuhifadhi nchi yetu, tupandeni kila mti, mazingira duniani leo tunashangilia. Sote na tushikamane kuhami jamii yetu, na majanga tuyaone ni kikwazo dhidi yetu.
Sawa jamani.